Sheikh wangu, tuko katika mwezi gani katika kalenda yetu ya Kiislamu kwa sasa hivi?
Naam. Muharram.
Muharram.
Naam.
Na katika huu mwezi wa Muharram kuna tukio la kihistoria katika Uislamu limetokea. Je, ni tukio gani?
Kwa kweli sifahamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu katika kipindi chako cha Al Ihsaan Street Da'wa Quiz. Kipindi hichi ambacho tunajaribu maarifa ya Waislamu katika kujua dini yao ya Uislamu, ambapo tunauliza maswali nao ni watu wenye kupata kujibu hayo maswali. Ikiwa watapata maswali hayo, basi ni kwa ile faida ya elimu waliokuwa nayo, na ikiwa watakosa hayo maswali, nasi ni wale watu ambao tunaenda kuwajibu yale maswali ili na wao wapate faida kwa kile kitu ambacho hawakijui. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Sasa tuko mwezi gani katika kalenda yetu ya Kiislamu?
Shaban.
Naam?
Shaban.
Shaaban.
Muharram, Muharram, Muharram.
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 Naam. Na swali ya pili, katika huu mwezi wa Muharram ni tukio gani la Kiislamu la kihistoria liliwahi kutokea?
Nabii Musa kuokolea Nabii Firaun. Kuokolea Firaun.
Nabii Musa
Kuokolea Firaun.
kuokolewa na Farao. Katika Uislamu tuna miezi 12. Pengine sasa tuko mwezi gani katika hiyo miezi ya Kiislamu?
Naam, katika saa tuko Muharram.
Naam, Muharram. Na katika huu mwezi wa Muharram kuna tukio, ni matukio gani yaliyowahi kutokea katika historia ya Kiislamu katika huu mwezi wa Muharram?
Katika huu mwezi wa Muharram ni katika tunasemekana ya kwamba tunahimiza kuwa tufanye ibada na makumbusho ambao kwamba katika hizi siku ambazo kwamba za 10 wa kuna sahaba mmoja ambao kwamba yani ni kitu ambacho kwamba anatuhimiza tufanye mema.
Naam. Naam.
Lakini
Naam, ni matukio gani yaliyowahi kutokea? Matukio katika huu mwezi.
katika huu mwezi,
Naam.
katika matukio kusema kweli bado yako, lakini nimeniuza ghafla, lakini sina, labda ni katika ufumbuzi.
Naam. Naam.
Aja kama saa hii kidogo akili bado haijatulia, na inshallah najua katika hizi siku 10 ambazo kwamba za mwanzo Muharram yako matukio haswa katika ile tarehe 10 na nini liko tukio kubwa ambalo lilifanyika, lakini katika ufumbuzi hakuna.
Naam. Tuko katika mwezi gani katika kalenda yetu ya Kiislamu kwa sasa hivi vile tunavyoongea?
Muharram.
Mwezi wa Muharram. Na katika huu mwezi wa Muharram kuna matukio yalitokea katika historia yetu ya Kiislamu. Je, ni tukio ama ni matukio gani yaliwahi kutokea katika mwezi huu?
Hijra
Hijra. Hijra nani?
ya Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda Madina.
Hijra Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda Madina. Katika kalenda yetu ya Kiislamu kuna miezi 12. Sasa tuko katika mwezi gani hivi sasa tunavyoongea?
Sai Muharram
Naam. Mwezi wa Muharram. Na katika huu mwezi wa Muharram kuna matukio ya kihistoria yaliyowahi kutokea. Pengine unaweza kuniambia ni tukio ama ni matukio gani?
hapo si
Unaweza kujaribu kidogo.
ni kitambo kidogo ajua sasa sija naam.
Sheikh wangu, tuko katika mwezi gani katika kalenda yetu ya Kiislamu kwa sasa hivi?
Naam. Muharram.
Muharram.
Naam.
Na katika huu mwezi wa Muharram kuna tukio la kihistoria katika Uislamu limetokea. Je, ni tukio gani?
Kwa kweli sifahamu.
Hao ni baadhi ya Waislamu ambao tumeweza kuwapata siku yetu hii ya leo. Kuna baadhi yao wamepata maswali yote mawili na kuna wengine wamepata moja wakaangukia moja, ila yote ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswali yenyewe yalikuwa ni tuko katika mwezi gani katika kalenda yetu ya Kiislamu, na jibu ni tuko katika mwezi wa Muharram. Swali la pili, tukio gani muhimu liliwahi kutokea katika mwezi huu wa Muharram kwenye historia ya Kiislamu? Tukio lenyewe ni la kwanza. Tukio la kwanza ni kuokolewa kwa Nabii Musa kutoka mikononi mwa Firaun alayhi laana, na tukio la pili ni kuuawa kwa Imam Hussein ambaye ni mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapa tulipofikia, sina budi kufunga kipindi chetu hichi cha leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.